Yeah, leo ningependa kuzungumzia mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kwa riders ya kuzingatia barabarani katika usalama wako na usalama wa watu wengine. Jambo la kwanza ni hakikisha unaacha umbali kati ya wewe na chombo kingine. Kama ni gari, unaipa distance kidogo kama uko nyuma yake, hakikisha kwamba umbali ambao unauacha ni kwamba hata ukifunga breki ghafla au jamaa mbele akifunga breki ghafla, basi hakutakuwa na madhara. Umeshaona bwana, kwa sababu naona sometime bikers wengi unajikuta kwamba wanamfuata gari hapa na hapa. Ikitokea kwamba dereva kafunga brake, basi yeye analiingia lile gari. Sasa mwisho wa siku mnaanza kulalamikiana, oh, umenigonga kwa nyuma, mimi makosa ni ya kwako, nini na nini. Vitu vidogo vidogo kama hivyo, hakikisha unaacha umbali kwamba hata ikitokea dharura jamaa mbele akifunga brake, maana barabara zinaeleweka kwamba barabara sometimes zinakuwa na shimo au inaweza katokea emergency yoyote ile. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana. Hakikisha unaacha umbali kidogo kati ya bodaboda mwingine na wewe au gari na wewe. Jambo la pili, hakikisha unafanya makusudi chombo kilichoko mbele yako kijue kwamba nyuma kuna mtu, yani kwamba wewe upo nyuma yao. Kama ni gari, hakikisha unafanya makusudi kwamba mwenye gari anajua kwamba nyuma kuna pikipiki. Umeshaona bwana? Akishajua hilo, manake ni kwamba atachukua tahadhari. Hata kama anafunga breki, atafunga breki zake kwa tahadhari kwamba nyuma kuna mtu. Umeshanielewa? Hilo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba unaonekana. Umeshanielewa? Ehe. Jambo la tatu, hakikisha unakaa pembeni kidogo, yani upande wa side mirror ya gari. Ushanielewa? Upande wa side mirror ya gari ni muhimu sana ili dereva ajue kwamba nyuma kuna mtu. Ili inaendana na ile ile la pili, lakini at least ni kwamba hii sasa unafanya makusudi yenyewe kwamba hakikisha unaonekana kwenye side mirror kidogo, sababu sometimes unakuta kuna bikers wengine bodaboda unakuta anaifuata gari kwa nyuma, hata nyuma yule mtu gari ya mbele kabisa haiwezi jua kama nyuma kuna mtu. Yeye anaifuata katikati, kakaa katikati ya gari. Huku jamaa hata akiangalia side mirror haoni mtu. Lakini hakikisha kwamba unaonekana kwa makusudi kabisa kwamba jamaa wa mbele anajua okay, kuna mtu nyuma. Hata ikitokea kwamba kuna dharura anajua kabisa bodaboda yupo hivi. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, mwanangu, hebu vaa kofia, helmet. Juzi hapa nilimepita bandarini pale. Bandarini siku hizi kuna beria, kuna askari wanakaa pale wanazuia, sometimes wanafanya cross check kwa ajili ya usalama na mambo mengine. Walipofika pale, sisi tumekuwa na pikipiki pale, lakini akapiga pini baadhi ya pikipiki zisipite. Sasa nikacheki kitu ambacho alikuwa anaangalia, basically alikuwa anaangalia jamaa ambaye hawajavaa helmet. Ushaona? Sasa unajua kuna bikers wengine wanafikiri helmet ni issue ya askari, au navaa helmet kwa ajili ya kujizuia na askari. Hiyo sio kweli. Helmet ni jambo la kwanza kabisa ambalo ni jambo muhimu sana kwa usalama wako na usalama wa watu wengine, kwamba ukikigonga kichwa kwenye lami kwenye spidi ya 80, kuna mawili, kichwa kinaweza kikapasuka, na hata kama kitapasuka basi unaweza ukapata madhara makubwa sana, kwa sababu kumbuka mazingira tunayoendesha mara nyingi ni barabara za lami, na kichwa ubaya wake hakina spare. Ikitokea emergency kama hiyo, mkono unaweza kusema okay, mkono unaweza nikaukata, mguu nikaukata, lakini kichwa hakina spare namna hiyo. Kwa hiyo vaa helmet. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, aina ya helmet. Bado niko pale pale kwenye helmet. Hakikisha unavaa helmet ambayo usiwe cheap kwenye helmet. Unaweza ukavaa vitu vingine cheap, ukavaa viatu ambavyo vya kawaida. Hiyo tunafanya sometime, japokuwa of course tunajua na madhara yake ikitokea emergency kama hivyo. Kuna watu wanavaa sijui kanda mbili na nini, lakini kwa kifupi, vaa helmet ambayo iko vizuri. Vaa helmet ambayo iko vizuri. Kuna helmet, najua helmet zingine zina bei kichaa, lakini angalia mwenyewe usalama wako, kwamba usichukue tu ili mradi helmet ya shilingi 30,000, 50,000. Jitahidi upate helmet ambayo iko quality, ina quality nzuri. Vaa ile helmet, itakusaidia itakapotokea janga. Ni muhimu sana. Naongea hivi nikiwa na experience, naongea hivi nikiwa ni kwamba nimeshakutana na vitu vingi tofauti tofauti, na helmet imeniokoa mara nyingi tu. Ushanielewa? Yeah. Yaani imeniokoa, of course Mwenyezi Mungu anaokoa, lakini kwa kifupi sisi kama binadamu inabidi tutake tahadhari pia. Kwa hiyo helmet ni jambo muhimu sana, jambo la tano hilo. Mambo mengine ni ya mchanganyiko tu. Hakikisha uko aware na mazingira, uko kwenye barabara ya aina gani, kama ni rough road, unajua jinsi ya kutembea kwenye rough road. Kama ni lami, kuna mvua, Hivyo vitu vyote vina apply mazingira hayo tofauti tofauti, inabidi style za kuendesha zinatofautiana kutokana na mazingira. Kama ni barabara ya lami, jua kali, unajua hapa tairi zinashika vizuri. Kama ni barabara ambayo unakuta kwamba mvua inanyesha, unajua ni aggressive, huwezi kufunga breki za ovyo ovyo, kwa sababu unakuta labda bike unayotembea haina ABS, haina teknolojia hizo za kukusaidia wewe usislide. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea kuelimishana, utacheki pia video zangu zingine ambazo nimeshare baadhi ya vitu tofauti tofauti, lakini tutaendelea kuelimishana kadri muda unavyoenda. Yeah. Karibu.